رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم خيركم لأهله. وقال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه au yunassiranihi au yumajjisanihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu kuhusu maadili na tabia njema katika Uislamu. Tumezungumza mambo mengi yanayohusiana na chimbuko la maadili na tabia njema katika Uislamu mpaka tukafikia kuizungumzia familia, na tulieleza sababu nyingi za kwa nini familia, na familia kwa mujibu wa Uislamu ni ipi. Tukaiona inatofautiana na familia nyingine kwa kiasi fulani, japokuwa kuna mambo ambayo tunashirikiana na wengine wasiokuwa Waislamu katika maana na zile kazi za familia, au mara nyingine hata ule ukubwa wa familia, size ya familia, components ya familia, kwa maana ya wale wanaoiunda familia. Na tukaona kwamba kutokana na malengo ya familia, familia lazima iwe na maana maalumu, maana ambayo inahudumia yale malengo ya familia. Familia tumeiona ni taasisi kwa sababu ina majukumu, na ndiyo maana tukasema kwamba hata ile dhana ya capacity building inaingia katika familia, kwa maana ya kwamba lazima pawepo na utaratibu utakaowafunza watoto katika familia waweze kubeba majukumu, wawe na nafasi ya kutoa maamuzi na kushauri, na washiriki vile vile katika kutoa ushauri. Sasa tulikuwa tukizungumza namna ambavyo family background ya mtu, ile familia yake ya asili ambayo kalelewa katika familia hiyo, kakulia katika familia hiyo, ni namna gani inaweza kuathiri tabia zake katika familia mpya anayotaka kuianzisha. Tukaanza na swala moja la tabia kwa ujumla ndani ya familia, namna zinavyoweza kumwathiri mtoto katika familia, na yeye kesho atakapoingia katika jamii au atakapooa na yeye na kuanzisha familia yake, akawa ni mhanga na mateka wa zile tabia, hasa kama zikiwa ni tabia mbaya. Kwa hivyo zikiwa ni tabia njema alizozipata, na yeye ataunda na kujenga jamii au familia ya sampuli hiyo. Zikiwa ni mbaya vile vile zitaathiri namna ambavyo yeye vile vile atakavyoanzisha na kuendeleza familia yake. Kwa hiyo tuliona tabia za wazazi kwanza zinavyoathiri kwa ujumla watoto, na hasa katika hali ya kuwa mtoto anakemewa mara kwa mara, anakosolewa mara kwa mara, kila anachokifanya kinakataliwa. Tukaona kwamba sifa hii, tabia hii itamwathiri sana mtoto, kwa sababu itamfanya awe anajitathmini vibaya, anajishusha hadhi yake, anahisi kwamba hana haiba na shakhsia, atakuwa hana confidence, hajiamini. Na kwa kuwa amezoea kuwa rejected, amezoea kuwa criticized, basi atakuwa ana hofu ya kusema au kufanya jambo kwa sababu anaogopa sana matokeo. Matarajio yake makubwa yatakuwa ni kukosolewa, anatarajia kukosolewa. Ndio tukasema anapokuwa katika mikutano mbalimbali, mahala ambapo kila mmoja anahitajika atoe mawazo yake na ushauri wake katika jambo, anaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini ile hofu ya kwamba atakosolewa na ile hali ya kutojiamini iliyojengeka tangu alipokulia itamzuia kutoa mawazo yake. Anaweza akamnong'oneza jirani yake aseme kwa niaba yake, au hata mara nyingine akasimulia mawazo yake nje ya kikao wakati watu wamepumzika wanakunywa chai zao. Sasa wale watu wa karibu naye wanaweza waka appreciate na wakamuunga mkono, wakamwambia kwa nini hukusema, wazo hili nzuri sana. Kisha atabaki kusema kwamba mimi nilitaka kusema lakini nilikuwa ninahofia jamaa wale bwana ongeza kukataa. Kwa hiyo ndo hali ambayo ataijenga katika maisha yake. Lakini vile vile katika maisha kwa ujumla atakuwa ajiamini hata kutenda kitu, hatakuwa mbunifu kwa sababu ya woga wa kukosea na kukosolewa. Kama ni biashara, hatakuwa tayari kutake risk. Haya tuliyaeleza kwa kirefu namna atakavyoathiri tabia zake atakapokuwa. Hii ndiyo maana ya socialization, na familia inaweza kuandaa mazingira ya tabia namna hiyo kwa mtoto. Kwa hivyo atakuwa na dhana mbaya kwa watu, akiwaona anahisi kwamba wako pale kumkosoa tu. Akisahihishwa na mwalimu ataona ni mwendelezo wa yale yaliyoanza kwa wazazi, kwamba yeye hakubaliki, yeye siye, hana zuri. Ndio tukaeleza kwamba kuna approach mbalimbali katika masala kumjenga binadamu ajiamini na aweze kufanya. Tukaona zile approach tatu. Ya kwanza ni banking approach, ya pili ni problem solving approach, na tukaona appreciative au appreciative approach, na ambayo ndio bora zaidi ya kule kuangalia maeneo ambayo ni mazuri kwa mtoto na kuyahimiza na kuyatia nguvu. Ukiona mtoto ana kasoro fulani, mjenge, tizama ana eneo gani ambalo ana nguvu zaidi. Ukiona mtoto ni mbakhili, mfundishe kuwa mkarimu kwa kumpatia yeye zawadi agaie wenzake. Lakini pia hata akiwa na kasoro zake, lazima atakuwa na maeneo ambayo hana kasoro. Sasa haya tuliyaeleza kwa kirefu, hatuna haja ya kurejea nyuma zaidi. Lakini kuna jingine sasa ambalo tutaendelea nalo katika mazungumzo yetu ya leo. Lakini si vibaya nikiongeza mfano mmoja utakaotusaidia kuona ukubwa wa tatizo hili. Ikiwa yule mtoto ambaye yuko criticized, yuko rejected na wazazi, hakubaliki, anakosolewa sana, ikiwa atatoka nje akapata kijana ambaye sasa ana recognize uzuri wake, kile anachokifanya, maarifa yake, mawazo yake, anaonesha kurespect vile vitendo na kauli zake, anathamini anachokifanya, hata kama ni kwa usanii, kwa kupretend tu, ni rahisi sana binti yule kutokomea akachukuliwa na yule kijana, kwa sababu nyie mmemnyima. Hakuna siku anaambiwa umependeza. Kwanza ameanza kusikia kwa kijana nje anamwambia umependeza, mawazo yako mazuri, ulichokifanya kizuri, wewe mwerevu. Kwa hivyo yule kijana anatumia fursa ya kuziba yale mapengo, na yule binti kwa sababu hakuwahi kupata huduma hiyo, basi yule kijana atamuingia na atamuathiri kwa urahisi kupitia mlango huo. Lakini ikiwa ni mambo ya kawaida, kuambiwa kwamba amefagia vizuri akasifiwa ni kitu alichokizoea nyumbani. Kwa hivyo wewe hutokuwa umefanya jipya, hautomteka yule binti kwa sababu ya njia hiyo ya kumsifia, kwa sababu si jambo geni kwake. Kwa hivyo kuna mambo anayoyahitajia binadamu ambayo akiyakosa katika familia atayatafuta nje ya familia. Sasa kwa bahati mbaya akiangukia katika mikono mibaya, hatima yake pia itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo utaona binti mwingine kaleleka nyumbani, lakini saa zote anatamani aje mtu apose aondoke pale nyumbani. Moja katika azma na nia za kupenda yeye kuolewa, mbali na kuwa ni hali ya kawaida mwanamke anahitajia mume, lakini ni kule kuharakisha kuondoka pale nyumbani. Akiosha vyombo anaambiwa hajaosha vizuri kwa namna ambayo si nzuri, na anaambiwa wewe unajua nini sasa, wewe kila kitu hujui. Kwa hivyo kila siku anaimbiwa wimbo wa sifa mbaya tu, hakuna siku anasifiwa nzuri. Kwa hivyo yule atakayemsifia atakuwa amemfanyia jambo kubwa sana ambalo hakulipata kwa wazazi. Yule atakayetabasamu katika uso wake atakuwa amemfanyia jambo kubwa sana ambalo hakulipata nyumbani, na kwa mlango huo atamharibu huyo binti. Vile vile kijana anaweza akaharibika, na hatuna maana kwamba binti tu ndo anaharibika. Kijana vile vile kuingia katika masala ya ngono na kuambiwa anapendwa na kuonyeshwa mtu kumuonyesha kwamba anamjali sana, anaweza vile vile na yeye akaharibika kwa kuingia katika masala ya ngono. Sasa jingine ni tabia za wazazi baina yao katika mahusiano yao, yale yanayoonyesha upendo baina yao, namna yanavyoweza kumwathiri mtoto wa kiume na wa kike akiwa ana mpenzi wake ambaye Kiislamu tunasema mchumba. Manake hawezi kuwa mpenzi mpenzi tu, lazima awe mpenzi wa kweli, na mpenzi wa kweli ni yule mwenye nia ya kuijenga familia, sio mwenye nia ya starehe ya muda. Kwa hivyo uhusiano wa kiupendo baina ya wazazi ndani ya familia una nafasi kubwa sana ya kumpa mtoto wa kiume au wa kike ile dhana na maana ya ndoa katika uwanja huo wa upendo. Ikiwa katika familia Wanaona namna baba anavyomjali mama, wanaona namna ambavyo mama anavyomjali baba. Watoto wanaona namna ambavyo wanapotaka jambo baba anawaambia mwambieni mama yenu, akikubali sawa, au mama anawaambia mwambieni baba yenu, akikubali sawa. Tunataka kwenda picnic, kutoka, sawa, sina neno, lakini zungumzeni na mama yenu, akiwa yuko tayari hakuna neno. Au mwambieni kwanza mama yenu, mimi niko tayari. Ni kuonyesha heshima kwa mke au heshima kwa mume. Sasa hivi si vitu vidogo, ni vitu vikubwa sana katika kuwalea watoto, kwa sababu kesho wanapokuwa na wao katika mahusiano ya mume na mke au katika mapenzi kabla ya ndoa, kwa maana ya kwamba ni wachumba, kila mmoja atatarajia kwa mwenzake kuona kile ambacho alikuwa akikiona kwa baba yake na mama yake. Unconsciously ataadapt vile. Hivi vitu mtoto havichukui kwa kuona kwamba anavichukuaje, unconsciously, alla shuuri, bila kuhisi. Labda mfano mzuri wa kuelewa hili ni pale wewe unapozungumza lugha. Tunazungumza Kiswahili ambacho ndio lugha yetu, pengine lugha mama tunasema, lakini hujui wewe ni lini ulipoanza kujifunza Kiswahili ambayo ni lugha yako ya awali. Je, unakumbuka namna gani ulivyokuwa ukianza kupata maneno moja moja mpaka ukaijua lugha? Lakini aliyekufundisha lugha ni nani? Ni familia. Ndio tukasema ile dhana ya isolation, kwamba ungeishi wewe na wanyama kama nyani tangu ulipokuwa mdogo, miezi kadhaa tu, usingeweza kuzungumza. Kwa nini wewe ukizaliwa, ikiwa utazaliwa wewe na ndugu yako, kisha ndugu yako akiwa mdogo akachukuliwa akapelekwa katika jamii nyingine inayozungumza lugha nyingine, yule atakuwa na fasaha katika lugha ile na wewe utakuwa fasaha katika lugha yako ya hapa nyumbani. Kwa hivyo mtoto akikulia kwa Wachina, lugha ya kwanza ikawa ya Kichina, akalelewa na Wachina, atazungumza Kichina kama Wachina wanavyozungumza, hata kama ni ndugu yako mliozaliwa tumbo moja, na Kiswahili kitakuwa kigumu kwake. Kwa hivyo ni kweli kwamba lugha tunajifunza kwa wazazi, lakini swali, namna gani unapata neno moja hadi jingine mpaka unazungumza, unakumbuka hilo? Wewe hulikumbuki, wazazi wanakumbuka ulipoanza kusema mama, baba na kuendelea, lakini mpaka ukachanganya maneno mpaka ukaunda sentensi, ukawa sasa na wewe unazungumza Kiswahili. Ni unconsciously, alla shuuri. Hivyo ndivyo ambavyo vile vile unaweza kupata zile tabia na maadili kupitia kwa wazazi, yakawa ni sehemu katika maisha yako. Sasa ule uhusiano wa upendo, kwa sababu katika nadharia ya social theory, yani social learning theory, inatufafanulia kwamba wazazi ni role model kwa watoto, ni qudwa, ni uswa kwa watoto. Watoto wanafahamu mambo kupitia kwa wazazi, hawana zile dhana mbalimbali ila kwa kujifunza kwa wazazi. Kwa hivyo katika social learning theory inatufunza kwamba mzazi ana act kama role model, kigezo, na mtoto anafanya imitation, anaiga, anajifunza kupitia wazazi mambo yote ya maisha. Kwa hivyo namna mtakavyoonyesha kujaliana, baba akaonyesha kumjali mama, mama akaonyesha kumjali baba, mama akipatwa na tatizo, baba akawa yuko mbio sana kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na mkewe, anamjali mkewe. Vile vile mume anapopatwa na maradhi ni hivyo hivyo. Mtoto huyu akipata mchumba atatarajia kuona kwa mchumba wake hayo. Asipoyaona Hatotizama kwamba mwenzangu hakulelewa mazingira hayo. Atakachokitizama ni kwamba mwenzangu hanipendi, si mkweli, kwa sababu mbona hanifanyii hivi na vile. Atatarajia kuyaona yale kama alivyoyaona kwa wazazi wake. Kwa hivyo tujue kwamba mtoto anachokisikia na anachokiona kinajenga kitu kikubwa sana katika maisha yake ya mbeleni. Kwa hivyo hili ni jambo moja vile vile ambalo ni muhimu sana. Kwa hivyo ile attachment baina ya wazazi wa kiume na wa kike, yale maingiliano na kuwa karibu na kushikamana kuna wafanya wahisi kwamba mahusiano ya mwanaume na mwanamke ambao ni wapenzi wenye familia au wanaotarajia kutengeneza familia yanatakiwa yawe namna hiyo. Lakini akileleka katika familia ambayo baba ni manager, tena manager labda ni huyo wa classical theory, sababu hata manager hatakiwa awe hivyo. Baba ni mfalme anayehitaji kuhudumiwa na kutoa amri tu. Huyu vile vile ataleleka katika mazingira ya kwamba huyu binti ambaye ni mchumba wake anatakiwa amsikilize kile anachokisema yeye. Kama hamsikilizi, ina maana kwamba hana mapenzi ya kweli. Na tutawezaje kufika huko katika familia ikiwa wewe unisikilizi mimi na mimi ndio mume wa kesho? Kwa hivyo hatotaka yeye kuwa ndo atamsikiliza yule mwanamke. Ili mwanamke awe na mapenzi ya kweli kwake, amsikilize sana, asihojihoji sana zile amri zake, asitake na yeye kusema la kwake, atosheke na yale maelezo tu ya mume au ya mwanaume, kwa sababu kajifunza pindi alipokulia kwamba maisha ya ndoa na watu wawili wanaoishi pamoja, ili maisha ya ndoa yawe sawasawa, mke amsikilize mume na asijadili chochote wala asitoe mawazo yake. Kwa hivyo hili vile vile litizamwe sana, lina mchango mkubwa katika kuathiri maisha ya mbeleni ya wawili, mume na mke, na hatimaye na wao wataathiri vizazi vyao, na hatimaye hatutoweza kuijenga jamii yenye maadili. Lakini karibu na hili kuna lingine la family closeness. Kuna zaidi ya hapo, kuwa karibu sana, yani si mume tu, kuwa marafiki pia, kwa sababu mnaweza mkawa ni mume na mke lakini si marafiki, mna uhusiano wenye mipaka katika mambo maalumu tu. Lakini mume na mke ambao ni marafiki ni wale ambao kila mmoja anatamani akae na mwenzake, angalau wapige domo, kila mmoja atoe kisa chake, anaona burudani, anaona raha. Na ndoa imekusudiwa hivyo katika Uislamu. Anatamani kila mara amsikie mwenzake anasema nini, amsimulie mambo yake, watoke watembee, wacheke, washikane mikono. Na ndipo tunapozungumza swala la affection. Kwa hivyo kuna watu hawajazoea hata ile hali ya kumuona, kuwaona wazazi, mmoja anashika mkono wa mwingine anaubusu, au angalau mmoja anashika kichwa cha mwenzake kuonyesha mapenzi. Ambapo tunapozungumza hali hii hatuzungumzi suala la maingiliano ya kijinsia, tunazungumza ile dhahiri ya kibinadamu ya kuonesha upendo ambao ni mambo mazuri. Hajawahi kumuona baba yake au mama yake akishika kichwa cha mwenzake kwa upendo, akiubusu mkono wa mwenzake, ametoka safari akimbusu mwenzake mashavu. Huyu kufanya jambo hilo kwa mkewe itakuwa ni shughuli pevu sana. Watoto tangu wakiwa wadogo wanafundishwa salamu za sampuli hiyo.
Lakini na wenyewe wakiona kwa wazazi wanaagana, wanapoagana anakwenda kazini, mke ananyoosha mkono, mume anaushika mkono, anaubusu, anauachia, kisha anamwambia kwa herini, nakwenda kazini. Si jambo dogo, sio jambo dogo. Kwa hivyo katika hali kama hiyo ya kwamba umo katika mazingira ya kwamba hujawahi kuona ishara yoyote ya kuwa karibu baina ya wazazi wako, kuwa na sign zozote zile za upendo uliokuwa baina yao, sasa ndipo utakapokuwa na mke. Mke kazaliwa katika jamii, amekulia katika jamii ambayo anaona yale mapenzi ya wazazi wawili, yale mafungamano na ukaribu wa wazazi wawili, namna ambavyo mke anavyompokea mume anapokuja, au namna anavyomuaga akiondoka, namna anavyomshauri juu ya mambo ambayo yatamdhuru, namna wanavyoshauriana. Mara nyingine mke anaweza kumvua shati mumewe kwa sababu shati lile nchafu, kwamba hapana, uendi nalo ile shati livue, haifai, hapana, halina vifungo, limekatika kifungo, limepasuka hapa, hapana baba nani, usiende nalo, aibu. Mpaka akalivua lile shati akavaa jingine, akaletewa jingine akalivaa. Unadhani ni sinema ndogo hiyo kwa watoto? Unadhani ni picha ndogo hiyo kwa watoto? Sasa pale ambapo huyu mtoto wa kiume atakapooa mke kisha akatoka na shati la namna hiyo na akaelezwa kazini kwamba vipi umevaaje ili shati, vifungo hujafunga sawa sawa, shati limepasuka au halina vifungo au halijapasiwa sawa sawa, akirudi nyumbani anaanza ugomvi, mke gani wewe? Kwa sababu alichokiona yeye nyumbani kwao kwamba mume haondoki hivi hivi, mke anamzuilia mpaka kuhakikisha katoka akiwa smart. Sasa ikiwa wote hawakulelewa katika mazingira sawa, ikiwa wote ni jambo la kawaida, basi watalichukulia ni la kawaida. Ikiwa mmoja kalelewa mazingira ambayo kuna ile family closeness, na mwingine kazaliwa katika mazingira, amekulia katika mazingira ambayo ni vurugu na fujo tu. Sasa wakija mahala pamoja wakaishi pamoja, panakuwa na tatizo kubwa sana. Kila mmoja ana matarajio tofauti ya ndoa. Ndio maana kwa wenzetu waitwao kwamba wameendelea, utaona kwamba kuna washauri maalumu wa mambo ya ndoa katika baadhi ya nchi, kwamba watu wanataka kuoana, mmoja mkishakuwa wachumba, tarehe zinafahamika, baada ya muda gani mtaoana, mnaenda kozi ya mambo ya ndoa, semina ya mambo ya ndoa, kama ni miezi kadhaa, lazima muhudhurie, mpate yale mafunzo, ili mkiingia ile mindset yenu juu ya matarajio ya ndoa iwe imekaa vizuri, isiwe kuna surprise katika maisha, sema hanifai bana, mwanamke mwenyewe hivi na vile, mwanaume mwenyewe hivi na vile. Kwa hivyo kama wewe unaamini kwamba maanake umeleleka katika mazingira hujaona hayo maingiliano, kisha ukasoma dini, wewe ni shekhe mkubwa, kisha ukaenda kuoa binti ambaye yeye hakulelewa katika mazingira hayo ya kidini, au hakulelewa katika mazingira ya kusoma taaluma za kidini, lakini ameleleka kimapenzi sana katika familia yao, anakutarajia kukuona wewe shekhe na joho lako ukiingia umuoneshe ule upendo, lakini wewe katika mindset yako unaona kwamba shekhe hafai kushughulishwa sana na vitu hivyo, lazima mtashindwana. Umekaa na kitabu chako unasoma, ni shekhe, unaandaa kwenda kutoa hutuba msikitini, yeye anataka akae pembezoni mwako, unaona nkero, anakuharibia shughuli, kwamba mambo gani haya? Sasa mambo haya yanahitajia ikibidi pawepo na semina mbalimbali, pawepo na vikao mbalimbali, pawepo na miongozo ukajua wameleleka mazingira gani, familia ya wazazi wake walifanya kazi gani na waliishi vipi, Na wao wakuambie wazi, ujue walichonacho ili uwape ulichonacho. Ukishawasoma ukafahamu namna walivyoishi, namna walivyolelewa na wazazi, basi kuanzia hapo utajua uanze wapi katika kuwaelekeza. Kwa hivyo family closeness ina mchango mkubwa sana katika kumfanya mtu aishi katika muundo na mtindo fulani na familia yake ijayo. Na bila shaka Uislamu unatufunza kwamba tuonyeshe upendo, upendo ambao utakuwa ni mafunzo kwa vizazi vyetu. Hata tunapokosoana, tukosoane kwa namna ambayo ni ya kucheka, namna ambayo watoto vile vile waliokuwepo hadhir watafurahi, lakini watasikiliza hoja mbili na wenyewe wanaweza wakaunga upande mmoja wakavunja mwingine. Na taban haya hayawezi kupatikana kama hakuna upendo baina ya watu wawili. Ikiwa ndoa haijajengeka katika misingi ya upendo kama tutakavyoona, ambapo ndio mhimili wa ndoa, ndio nguzo ya ndoa, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa kama wewe ulikwenda kubipu kisha ukaozeshwa ndoa ya mkeka, ni vigumu kutokea haya unless otherwise pawepo na upendo na mapenzi ya kweli. Kwa hivyo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kujenga au kubomoa familia zetu kimaadili, kitabia, na hatimaye tukashindwa kuijenga jamii. Lakini kuna kitu kingine ni muhimu sana katika masala haya ya socialization kutoka katika familia, ni zile attitudes towards sex. Neno sex tunalizungumza kwa maana ya tofauti za kibiolojia baina ya mwanaume na mwanamke. Hili linafahamika vizuri. Mwanaume na mwanamke kibiology wanatofautiana. Sasa wale wazazi ambao nyumbani wana watoto wa kiume na wa kike wanaliwakilisha na kuliwasilisha vipi suala hili la tofauti za kijinsia baina ya mtoto wa kiume na wa kike? Namna wanavyolipokea na kuliwasilisha, ikiwa ni namna ambayo ni chanya, litaleta athari chanya kwa watoto. Ikiwa kwa namna ambayo ni hasi, litaleta vile vile athari hasi. Hizo ni tofauti za kimaumbile. Kuna maeneo ni aibu kufanya jambo fulani, kuwa katika mazingira fulani kwa sababu ya hizo tofauti za kijinsia au tofauti za kibiolojia. Lakini inapokuwa kwamba mapokezi ya wazazi kwamba kila jambo linalohusu maumbile ya mwanaume na mwanamke kwa watoto wao limefungiwa milango, halijadiliwi, halizungumzwi kwa sababu ni aibu, litatengeneza attitude mbaya kwa watoto. Hii milango haifunguliwi kwa ujumla wala haifungwi moja kwa moja, lazima iwepo katikati. Ndio tukazungumza habari ya extended family, kwamba kuna watu ambao ule ukuta wa haya haupo baina yao na watoto, kwa sababu ni babu, kwa sababu ni shangazi, kwa sababu ni mjomba, wanaweza kuzungumza baadhi ya mambo. Baadhi ya tafiti zimefanyika kuonesha kwamba yule mtoto wa kike ambaye yuko karibu sana na mama yake na anaelekezwa na mama yake juu ya mabadiliko yanayojitokeza ya kibiolojia katika mwili wake, huyu mtoto ana nafasi kubwa sana ya kujilinda na uharibifu wa kijamii na uchafu katika jamii. Kwa hivyo mtoto anatakiwa anapobadilika, wa kiume na wa kike, kimaumbile, wazazi wawe ni walimu wa kwanza kumwelimisha kwamba yuko katika hatua gani na atakabiliana na mambo gani. Lakini tusipomfundisha, kwa sababu ni aibu kuzungumza mambo hayo, atapata walimu nje ya familia.
Wale walimu hawatokuwa wazuri kuliko wazazi, hawatokuwa walimu wenye upendo na nia nzuri kuliko wazazi. Kwa hiyo mtoto wa kike kabla hajafikia kuwa baligh, anapokuwa na ishara zozote za kukua, mzazi anatakiwa awe wa kwanza kumpa mwongozo wa yale mabadiliko atakayoyaona, na kama hatopata kwa wazazi, walimu wa kwanza watakuwa ni rafiki zake, na itategemea na wao wamepata vipi. Na ndio hali halisi tuliokuwa nayo. Lakini katika extended family, ikiwa kuna mpaka fulani baina ya mzazi wa kike wa kiume na mtoto, kuna watu ambao wanaweza kuchukua nafasi hiyo wakatumwa na mzazi. Shangazi yake akiwa ni mtoto wa kike, bibi yake akiwa ni mtoto wa kike, anaweza kukaa na mjukuu wake akaanza kuzungumza naye bila kuwepo na mpaka wowote ule. Na ndio umuhimu wa kuwa na extended family katika jamii, kwa sababu tunasaidiana, tunaleana, tunafikishana mahala ambapo Uislamu unatuhimiza tufike kimaadili. Kwa hivyo kuna ushauri mbaya watoto wanaopata nje katika masala ya kijinsia, katika mabadiliko ya kimaumbile yanayotokea. Anaweza kulalamika hali fulani, akaambiwa kwamba dawa yake ni kufanya kitu fulani, na akaamini kwamba hawezi kutulia na hali yake mpaka aingie katika mahusiano ya kijinsia. Haya yanatokea baina ya watoto, sawa sawa wa kiume au wa kike. Kwa hivyo lazima apate mafunzo ya kwanza. Masala ya jando na unyago, na hasa tuzungumzie jando kwa mila na desturi, kwa mfano za Waafrika, yalikuwa yakiambatana na haya mafunzo, jambo ambalo limetoweka, halimo vijijini, haliko vijijini wala haliko mjini. Tunauliza walimu ni nani? Na wazazi hawana muda. Tutakuja kuona walimu ni kina nani tutakapomaliza kuzungumza familia, kwamba kuna walimu wengine ndio wanafanya kazi hiyo ya kuwafundisha mambo haya watoto. Kwa hivyo si kila jambo la mambo ya kimaumbile baina ya watoto wa kike na wa kiume ni aibu kuzungumzwa, bali navyoamini mimi kuna namna ambazo ni aibu kutumika katika mazungumzo, lakini yote yanafaa kuzungumzwa, lakini namna ya kuzungumza, ile lugha ya kuyazungumza, na kama yatoeleweka yule mtu atakayeyazungumza, vyote hivyo ni muhimu. Sasa ukilichukulia hivyo, usimfundishe mwanao, usimwelekeze mwanao, ujue kwamba na yeye atalichukulia hivyo hivyo, ni aibu, na atakapokuwa na akawa na watoto vile vile atawakemea mjadala wowote unaohusu mambo hayo. Kwa lugha nyingine tunasema mama lazima awe rafiki ya watoto, baba lazima awe rafiki ya watoto, na si kuwaharibu. Zile dhana za kupiga tu watoto, kuabuse watoto, kisha unapoambiwa muache mama nani, muache mtoto utamuumiza, unalalamika kwa kusema kwamba ni muache ataharibika nikimwacha. Lakini unavompiga unamharibu zaidi, humjengi. Mkemee. Kuna wakati wa kupiga, na kipigo kiwe katika taratibu maalum, kwa sababu tunasema kupiga kuko vile vile katika Uislamu, lakini sio jambo lenye kuhimizwa kwamba iwe ni sunna ya maisha, kila anapokosea mtoto apigwe. Lakini kuna wakati ambapo hata ukimpiga mwite, baada ya muda mwite, mpe pole, mwambie usirudie tena bwana. Kile kipigo kitatulia na atafurahi, atagundua kwamba hapigwi kwa kuchukiwa. Lakini sisi kisu kikiwepo karibu anapigwa na kisu, kiatu kikiwa karibu anapigwa na kiatu, chochote kilichokuwa karibu anarushiwa, kwa sababu mama kakasirika. Kwa hivyo tufahamu kwamba haya mambo Yanaweza kuzungumzwa. Hatuhitaji mtoto ajifunze katika sosi nyingine isiyokuwa wazazi au watu katika familia. Yatamharibu zaidi, yatakuwa na mchango ambao ni negative kuliko kuwa ni positive. Nitapendelea katika mazungumzo yetu tukomee hapa kwa matarajio kwamba katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah tutaendelea kuanzia hapa tulipokomea, ili tuone ule mchango wa familia katika kumjenga au kumbomoa mtoto kitabia na kimaadili. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa, nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyil zalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khairukum khairukum li ahlihi. Wa qala kullu mauludin yuladu ala al-fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Sadaqa rasuluna al-karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunazungumza kuhusu familia na namna ambavyo inaweza kuathiri tabia za watoto katika maisha yao ya mbeleni, na hasa pale wanapojenga na wenyewe familia zao. Tumeona kwamba watoto huiga na hujifunza kutokana na maingiliano ya wazee wao wawili katika maisha ya kifamilia. Huiga hayo pindi wanapoanza na wenyewe maisha ya kifamilia. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana ya kuleta mabadiliko na mapinduzi katika namna ya maisha yetu ya kifamilia ili tuweze kuathiri athari nzuri kwa watoto wetu na hatimaye wao waweze kesho kuanzisha familia nzuri zenye tabia na maadili mema, na mwisho kabisa jamii yote kwa ujumla iwe na maadili mema. Kwa hivyo mahala pa kuanzia ni familia. Khairukum khairukum li ahli Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yenye maana ya kwamba tukiweza kuwa bora katika familia, basi itakuwa ndo kigezo cha ubora badala ya kutaka kuanzia katika jamii nje ya familia. Kwa hivyo pale ndipo ambapo panamtengeneza mtu mzuri. Ukitaka kujipima, jipime katika familia yako, maingiliano yako na mkeo au mumeo, maingiliano yako na watoto wako. Na kwa kuwa familia ya Kiislamu ni kubwa, mama yako, baba yako, na vile vile wajomba, mashangazi, maami, kwa maana baba wakubwa, baba wadogo.